Place unajua hapa tu ni God.
Yeah.
Hapa siwezi elewa what.
Hapa si wewe.
Yani kwangu sikuwa najiona kama msanii. I was seeing myself as an architect. Nimeenda kusoma architecture.
What are we saying now?
I was saying that it was too dark. I'm very lucky to have a wife who also separates things.
Yeah.
You get in the house, there are very many girls.
So umejipatia.
So sometimes you need for you to Yeah, no, so that we are more efficient.
You're not saying we were helper. We are not saying that. Yes, mambo vipi ladies and gentlemen, karibuni ndani ya Mkenya Marekani, and today, man, is a beautiful day. We have the legendary himself, Legra.
Legra.
Hey, manze, karibu ndani ya Mkenya Marekani.
Legra. Hey, asante manze.
Hey.
I'm happy to be here.
Yeah.
Honored to be here.
Yes.
Yeah, niambie manze, how is it in this?
Kizungu nasikia inaanza kuingia ingia Kiamerika kidogo.
Ah, yeah, kidogo kidogo najua lazima you know, so that they hear you.
Unajua I always tell guys hatutwengingi kwa sababu ya nini ama nini.
Yeah. Yeah.
Utashinda umerudia kitu water, wanakuuliza what is water?
Yeah. What is water? Unasema no, water.
Kuzuia mambo mob.
Water, man. So ukiswitch ukiongea na mtu home anashindwa, ai ni aje buda?
Yeah, kunaendaje?
Yeah, it has to be two so that they can hear you.
Yeah, maybe first things first. Wacha tuanze na introduction pale juu. Unajua wasee wanakutambua hata no need for introduction, but let's wacha wa confirm ni wewe.
Yeah. Yeah. Mimi mwenyewe hapa
Yeah.
wananitanga Nameless, aka Monski, aka Baba Girls, aka the Veteran, si ndio?
Yeah. Yeah. Ndio hiyo.
Nimekuwa an African pop artist, naweza sema 20 something years. I stopped counting at some point.
Yeah.
Naonanga tu ni blessings kuwa naweza kuwa yani all these years nimekuwa nikifanya something that I love doing. Sasa niko hapa, niko Seattle.
Yeah. You got that right.
Meeting people.
You got
I got that right. I got that from the start, man.
Yeah.
Naona na watu ambao nimejua for many years.
Yeah.
Nika reunion hivi.
Yes.
We unafika place mnaweza compare notes, muna analyze because sisi wote we're in a pioneer stage kwa hii industry.
Yeah.
So inakuanga poa to be able to still do work mpaka hii time, yeah.
Wow, that's amazing. So bro, unajua mimi niligrow nikikuona yani.
Yeah.
Si, muziki ulianzaje? Ilikuwa ina run kwa family ama ni aje?
Hakuna.
Eh.
Mi actually that times mi huangalia hivi nikienda show hivi yani najitayarisha hivi nasema yani ni mimi ni ama msanii 20 years later. Yani kwangu sikuwa najiona kama msanii. I was seeing myself as an architect. Nimeenda kusoma architecture.
Yeah.
Nikaingia kimsanii just like it's a hobby, ni kitu ya fun. And before I knew it, manze nimekuwa sasa kwenye industry, watu wananiita veteran, baba yao.
Baba yao.
I'm like, nani mimi? Yeah, so it's something that I feel called me. Yeah, hata si mimi mwenyewe nilijicall, yani ikanicall na nimekuwa nikifeel too blessed to be able kufanya kitu kaa hii.
Yeah, that's amazing.
Yeah, and inspire people.
Because not many artists wanaweza kuwa wanaimba ile wimbo yao ya kwanza.
Yeah.
Zile wimbo zile za mwanzo mwanzo za 1900 zile.
I know that.
Boom boom ba. Ai boss. Eh? Yaani tunaimbanga hiyo wimbo watu wanaamka bado mpaka leo hii.
Imagine. Najua kuna vitu zingine unafanya, mimi husema bro, ni kani unafanya, ni kazi ya God.
Yeah.
Yeah, because you don't even understand how hiyo kitu inawapatia watu happiness, enjoy.
Yeah.
Na mi kwangu kazi yangu ni kufanya hivyo. What can I do to make guys feel good wherever they are, whatever they're going through?
Yeah.
So kuona, yani we did songs that we were just writing at that time and making guys sing along word for word. Ni blessings too.
That's amazing. And I'm very happy to hear you mentioning God in all this, because sometimes wasanii wale, I mean not wale people mostly Deputy Jesus wengi wao, they don't believe that secular artists are also endowed by God, and they acknowledge that God is in the mix.
Yeah. Yeah. Yes.
How has God amekuwa akikuhelp kwa hii journey?
Oh, yes. I mean, God amekuwa kwangu always by my side.
Yeah.
I'm always talking to God, yani kuni advice.
Yeah.
I think it's just how me I define God is different from someone else.
Yeah.
So maybe mwingine atasema kukuwa na relationship na God lazima ufanye hivi.
Yeah.
Mi niseme sio lazima nifanye hivyo, mi lazima nifanye hivi.
Yeah.
Yeah. So me I'm a very, yani I have a very strong relationship na God.
Yeah.
Both out of when I'm trying to know the best thing to do. Because hii industry kusema ukweli, it's new to all of us.
Yes.
So you have to find some wisdom, na hiyo wisdom pia inakuja na blessings, yeah? God anakuambia, "Ah, usiende hivi, enda hivi." You know?
Yeah.
So I'm always quick to thank God because there's a thing, hata kama wewe ni msanii na umetoa hit, we mwenyewe kuna place unajua hapa tu ni God. Hapa siwezi elewa
Hapa si wewe.
what happened here, but hii ni grace.
I always take it as a wasanii wa secular ni kama job ya lawyer. You go work in a worldly place, but Sunday you come and minister in a different way.
Oh yeah, that's what it is. Yeah.
That's amazing. And sasa nikiingia kwa swala ingine, you got your family and you've always put your house in order. Even being a star, your wife is a big star. And how have you managed that through all these years?
I mean, kwangu I think I separate things, and I'm very lucky to have a wife who also separates things. You get, tunaelewa hii ni usanii.
Yeah. Ni job.
Na Hii ni job. Alafu hapa ni home, hapa ni home. Home tuko na plan. Yeah, tuna hapa tuko wawili, tunaleta watoto, tuko na plan. Na hii inatakana kusaidia hii plan. Yeah. So si ati the opposite, una get, yeah. So for us tuko na hiyo focus, na tukiona tuna lose focus tunarudi, and then tumekuwa friends, yani tangu hata before usanii and all the hype, we are friends. So kuna hiyo security kujua huyu mtu ako na mimi juu ya mimi, yeah, si juu ya hype. Hiyo pia imenisaidia for me, I can say. Alafu pia yeye kukua kwenye industry pia anaelewa vitu zingine. Sasa akiniona hapo niko hapo nimekatika na dem, anajua
Anajua hapo ndio pesa inaingililia.
ni Performance, buda. There's no relationship there. It's just an artist dancing with a fan. Lakini kuna wengine anawatch hivi unasema, "Wa, siwezi handle kitu kaa hii." Labda wako very insecure about kuimagine hivyo. So hiyo pia imesaidia for us to be able to handle the ups and downs kwenye industry.
That's amazing. So hiyo kujua hiyo balance. Na sasa what about bringing up children? Mkiwa kwa hii society bado ya entertainment, because it's a tricky place to be with children.
No, It's extremely tricky. Hata in general, si hata even if you're in entertainment, hata even if you're a doctor. Kwanza me, I think even us ambao tuko entertainment, we're even more lucky as parents because tunaona, we are more in connection with what's happening even with the youth. Mtu ambaye ako hapa, yani daktari ambaye aoni those things, mtoto wake anaweza ingia another world na hajui how the internet is very, yani is very open. Kwa hivyo for us, we try to make ourselves, yani tunasikiza watoto wetu sana. We listen to them, we let them question a lot so that wawe na hiyo brain ya kuuliza all the time, is this why, is this what, because there's too much information that come from out there.
That's absolutely.
Yeah, so imekuwa an interesting journey pia. We Peter, unacheka nini wewe?
Nani ndio disciplinarian kati yako na mother? Nani ndio nani ndio unajua huku huwezi chapa mtoto, by the way.
No, no. Ah, huwezi jaribu.
Lakini nani anakuanga analetanga fujo home? Wewe umetandika kitanda.
Mimi naweza leta fujo hapa nishikwe na hapa na child.
Huwezi shout hata.
Huwezi jaribu kushout. No, mi wife ndio anakuwa nini, disciplinarian. Mi ni mtu nimetulia.
Umerelax.
Wao wanajuanga naongea calmly but seriously. Wanaogopa hivyo. Mamao yani anakuwa ay, drama drama. Ah, so ni kama wamemzoea. But you need both.
You need both.
You need both. That's when you start realizing the importance of kukua pamoja because you need different styles. Hata watoto wanaanza kurespect There's one, okay, hii ni so nikitaka kuongea hivi ni nene na huyu.
Both styles.
Hii nikitaka kuongea hivi nene na huyu. Yeah, so I feel for me that's the advantage of kukua pamoja, to bring up watoi because they get different perspectives.
Absolutely. Sa kuna ile njaro ya ati kama buda ni msanii, anataka watoto wake wakuwe wasanii. Ama wewe ni daktari unaforce watoto wako kuwe madaktari. What is the mode now? What is the mode?
Me unaona vile wazungu wanataka kuingia ndani ya shot ya Nameless. Nyie hamjui vile mimi ni mkubwa huku. Hamjuagi by the way. Nyinyi hawajuagi by the way.
Haujuagi.
Wananionaga hivi wanaona mimi ni msanii mkubwa by the way hapa. Wazungu wanaomba tu. Wakambi wanasema piteni nyinyi, acha kutusumbua. I'm just playing. So now, what are you asking? I was going to say something very important, by the way.
Yeah. The mode, because sometimes we force our children to be what we are or what we thought we will be.
True.
Lakini kuna kitu kingine nilikuwa nataka kusema, by the way, nimesahau kwa nini, in this story of parenting, si ndio?
Yeah.
I mean, for me naweza sema like right now, the way things are in this generation, internet, all this information, you have to train your kids kuuliza maswali, kujiuliza maswali: what do I really want? Is this what I really like? Even for me now, na mtoto wangu nasema, I want you to do the thing that will make you feel happiest, not me. It's not my life, it's the mtoi's life. Yeye akisema yeye anataka kuwa lawyer, anapenda, anafeel hivyo, sometimes go be the lawyer you want to be. Yeye akisema, mi Dad, nini nataka kuwa msanii, namwambia, wewe unajua stress ya usanii wewe ama wewe unaona Hey, wewe unajua kupatiwa 2000 per year vile inamaanisha wewe.
Anajua MCSK.
Are you sure you want to get so that by the time anaingia anything, anajua the good and the bad. Sana sana we are only shown the good. So wewe unaona usanii, unaona tu mtu anaruka hapo as msanii kwa mind yangu alikuwa Michael Jackson. A rich guy who has fun. But when you enter the industry unakuta wa iko na pressure zake. So any career lazima uoneshe both sides. So of course that's what I would do, and then they choose for themselves. Yeah, siwezi wa push.
Yeah, that's absolutely amazing, man. So what has kept you going, but from zile miaka yani, how do you revitalize yourself, going with the times, so that you're not too much changing, you still remain Nameless? Unajua unaweza copy mtu mwingine, U end up kujilose.
That's true. That's true. That's true. That's true. Hapo umegonga dipo yani. It's like, how do I, yani mimi kuwa mtu napendaga kulearn. Sikwangi nasema mimi mjuaji, I've been here 20 years. Hakuna kitu naweza niambia. Even a person I've met who's in the industry for one year, 2 years, bado naona I can learn something from this person. So hiyo imenipatia yani hiyo nini ku learn from the young guys and remain my mind inakaa fresh juu ya hiyo ku hang out and ku see what they see from that side, eh? Alafu pia for me I think kitu moja mi nimerealize, mi najijua. Unajua inaitwa self awareness.
Yes.
Umewahi kusikia self awareness?
Very fast.
Unatafuta lane yako Na una relax.
Na unatulia hapo.
Acha kukua mjuaji mjuaji. Ukijua hii ni lane yangu. So for me, that's what I do. And I try and see what can I change. Vile umesema tu, what can I change but not change. There's you're Nameless, like lakini there's something else I can bring to the table. You ask me what motivates me. Yani kuna vile some things I feel nafanya so that mwingine anaweza learn na anafanya zaidi. For me, that's how I look at life. Nasema, hey, umekam, umepatiwa purpose. Utumie the best way that you can, ndio inspire someone else to do even more and better. So in the industry, I feel niko na purpose. I'm in my 40s and I feel kuna watu wanataka kujua ukiwa in your 40s, what's the best way to do things? How is the best way to survive in the industry? What kind of music, what. So hiyo pia inani motivate. Alafu pia kumeet mafans one on one wakaniambia, "Hey, Buda, hii ngoma ilinifanya nisifanye hivi. Huu wife wangu nilimpata juu ya ngoma hii." Unajua, you guys, I need some commission. But then kuna watu mazee wamebenefit sana. Wamebenefit sana na mangoma zangu. Wamepata madem. Mi husoma ma comments. Na sijai kutumia hata katipa ama kitu, buda. All these years. I'm here servicing guys hapa, nasaidia watu. Na tip hata sijaipata. Lakini haina shida. We are here to serve.
You've aired your thoughts. Wamesikia. Wamesikia.
Ah, commission angalau something small, manze. Hey, but by this trip there are guys who've come out yani, wananipatia do live paka sijazoea. Sijazoea mtu kunipatia tu do hivyo ati kuniambia, manze, yo, thank you, sijui what, nipatie envelope.
Kula hii.
Ai, nashindwa, Seattle manze, I need to be doing more shows in Seattle, manze.
Itabidi ukuame ama ni aje?
Naona hapa watu wanaelewa manze, sio kusema tu, that's nice. Sema nice na Na ka handshake.
Na handshake.
But anyway, yeah.
So bro, umekuwa hapa hivi on a tour. First of all, how was the reception? Guys, America.
Ah, imekuwa poa. Imekuwa poa. I have not been here for quite some time. Like 3, 4 years. I used to come every year, long time. And every time doing different places. So this time I wanted to see, but the reception imekuwa poa. From tumefanya Kansas, energy ilikuwa fire.
ATL, it was a smaller audience, but still an older audience. Very nice. Tumemalizia hapa Seattle. Sija, we've just started actually, but the weekend imeisha na Seattle. Seattle was on another level. Energy wise, wewe ulikuwa umelala, lakini kama ulikuwa
No, nilifuata nikaona. Show ilikuwa imenata. I think we need to change. Naona juu imekaa hivi. We need, tumekuwa dark sana, bro. We need to change. We need to change this. We need to change, tuangalie hivi. Bro, unaweza move, huyu msee ana move sana. Unaweza kuwa ukimovisha kamera. Yeah, let's songa, songa.
Nitoe ama I'm gonna have to turn this.
Yeah. So unaweza kushoot.
Yeah.
So hiyo kushoot,
You have to trust me at this point.
What are we saying now?
We're saying that it was too dark. That's how we changed position. That's what we were saying.
No, No, I was talking about reception ya wasee hapa hivi.
That's what I remember now. Oh yeah. So I was saying, man, so the love has been immense. I just one of the reasons I was coming early. We were planning to come with wifey for a tour to push our new album, but I'm expecting, the wife is a few months pregnant now.
Unacheza kwote.
Yes, nacheza everywhere. Pa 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 pa. Wezi jua, wezi jua, manze.
Uko busy, bro.
Ah, niko busy.
COVID inaleta mambo.
COVID, Inaleta mambo, man. Na baridi pia, we ni kunoma, manze. So anyway, yeah, so I said, okay, let me come myself. Just reconnect with guys as we plan for now the tour that will come with her and some other people. But for me, I just want to know what's the vibe in the States? Who are the new guys in town? How are the older guys doing? For me, it was also just catching up with guys and also a break. I think hiyo COVID na kunini, sometimes unahitaji break. Unajua kama mwanaume, I have very many in the house. There are very many girls.
So umejipatia.
So sometimes you need for you to Yeah.
You're not saying umewahepa. We are not saying that.
No, so that we are more efficient. As a father, you sometimes need like a short break. You revitalize.
So ama ni ile kitu anasemanga ukiwa umependa kitu unaiachilia kidogo ndio ujue how much you love it.
How Much you value it. So all these things are working towards the family. So hii break inasaidia sana.
It's It's very necessary.
It's necessary. So ndio tuko hapo.
What I wanted to ask you also is considering each time umekuwa na show hapa, kuna ma Nigerians wamekuwa na show hapa hivi Seattle. And when I look at comparison na hii show, unapata show za wasee wameanza kuingia ile international, wameanza kufika levels za kukama na band. Yani show ukiangalia, do you think even Kenyan artist, because we are looking at winning awards like kina Magrammy na manini, hizo vitu zote, do you think Kenyan artist wanafika hiyo capability?
Oh yeah. I mean, it's ni kama kusema hivi. Kuna line nyingine watu wanakimbia towards that line. Sometimes someone will reach before the other one.
Absolutely.
Yeah, it's okay. I don't mean that the one who has come a bit later doesn't deserve to be on that line. Yeah. So I think that Nigerians, there's something walifanya right that made them be able to cross as a industry. And a couple of the artists have created a good interest in the African sound. And that's why they're being able to do now more with their sound. They can sell more, they can do better production and all that. Does that mean us Kenyans, East Africans? Well, I'm like, no, it's just a matter of time. Even as some things will align, na tukue tunaweza fanya hivyo. For me, it's just that we need to continue supporting and saying this is now going to be our thing. Not saying, ah, hao ndio sasa wanoma, unaachana na watu wako.
Unaachana na wale.
No, you can still enjoy that While you enjoy this and say we can be that and even more.
while you enjoy this. Because it's not all time you listen to that. You can have variety.
Yeah. So it's never, people always feel we are brought up with this competitive thing, eh? In from when we were growing up. So we are always like, ah, nani ako better? Eh, no, someone can have been a bit nini ahead. Then you do something, you pass them, and you're okay. Yeah. So mi sikwangi na hiyo pressure. Ndio nakwambia mimi nakuanga lane yangu.
Umetulia.
Napiga unaangalia hivi unasema okay, tuendelee tu. Yeah, straight up.
One of the thing nime notice ni saizi unachapa sana sana song na wife. Na naona zinaleta show bana pale kwenye TikTok.
Yeah, kwenye TikTok.
Na naona ukiniachilia kama movie kamoja hapa. But talk about that combination. Uli realize aje ina work?
No, we always knew we were going to come together. Strategically, because we were like, okay, we're going to be here for a couple of years. There'll be a point we want to come together. The time was when we were not sure. Sometimes tunakuja tuna realize we have not matured enough to try work together. Yeah, because you need Yeah.
Unaimba off.
You need high level maturity. To already to be married, you need to very high level maturity. Now, to work together. So for us, we realize it's now that we're ready. We had to go through a bit of counseling, coaching, and we had now reached a point where we're like now understanding our strengths. So tumeanza hivyo, we said, okay, we'll start doing an album, drop singles first as we learn the people, what they see with us, the M's. So tumekuwa tukitoa toa ngoma, zina build, zina watu wameanza kuzoea, okay, kuna the M's.
Kuna hii ka trend.
Because kuna hii trend, tunajua Nameless na tunajua Wahu, lakini sasa tunaanza kuwa now the M's.
Wawili sasa wakiwa, yeah.
Yeah. So now that we have gotten that, we are building those funds. And now she's now pregnant. So I'll say now we are going to give it a small pause. And then I'll do now my Nameless things a bit. And then as we finalize on our album next year, beginning, we drop the album. And then we start touring as the album, the M's. And that's why I want to come back to the States as the M's.
So this was like John the Baptist preparing the way.
Sasa hivyo ndivyo sasa tunaongea. I like that. Yeah, that's actually what I'm really doing. Just coming to reconnect, to see what's the new vibe here. You see, like now Seattle here is very different.
Yeah, it's
Yeah, there's a new crop of people.
New people.
So without knowing, mi nimekuja pia kusoma. Yeah, so that we come now bigger, better. We get across big generation, cross generation, from the older all the way to the young. Can we give them a show that kila mtu ana watch, ana feel tumekuja, tume enjoy. Yeah.
Actually.